Kwanza niwashukuru viongozi wote wa CCM katika ngazi zote mliopo hapa, wananchi na wanachama wa CCM mliopo hapa, viongozi wa halmashauri mliopo hapa, waheshimiwa madiwani na viongozi wengine, asalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristo. Waheshimiwa viongozi na wanachama mliopo hapa, nitayagawa mazungumzo yangu katika sehemu kuu mbili. Kwanza, nitazungumza kwa nini nimehamia CCM. Lakini pili, nataka nizungumze nanyi viongozi wa CCM pamoja na wanachama wenzangu mliopo hapa. Naomba nianze kwa kuzungumza kipi kimenifanya nihamie CCM. Waheshimiwa viongozi, tukiwa kule upinzani, kabla hujawa kiongozi unatumwa kwenda kuwa mbishi. Unatumwa kwenda kupambana na sistimu ambayo inapaswa isaidie wananchi, sio kwenda kushirikiana na watu wanaopaswa kusaidia hawa wananchi. Kiukweli nawapa hapo ka historia kidogo. Wakati naanza kuingia pale halmashauri, kwa kuwa niliambiwa nisishirikiane na hao watu, nikaanza kuka apply kidogo kwamba sasa ubishi ubishi kidogo pale kwenye ODC, ubishi kidogo, we fanya hivi fanya hivi. Lakini shughuli niliipata kutoka kwa wenye vitu wa vijiji. Sasa kama naenda kwa mwenyekiti wa halmashauri na halmashauri kwa ujumla kuomba maji, umeme na barabara, wakati huo huyo ndo unamuonyesha ubishi, nani anakupatia? Ningeona labda ananifanyia naye ubishi, labda na mimi ningeendelea kuwa mbishi, lakini wewe unakuwa mbishi, mwenyekiti anakuambia mwanangu, wewe ni mdogo sana, mimi barabara, umeme na maji tutafanya kwa ajili ya wananchi, maana wewe hujaja kutafuta hivyo vitu, lakini mimi nitafanya. Kwa hiyo unafanya ubishi, yeye anakukarimu. Sasa kama wewe unaomba vitu vitatu, hata kama ni wewe unaomba vitu vitatu, umeme, barabara na maji, lakini mwenyekiti wa halmashauri na CCM kwa ujumla wanakuomba jambo moja tu, kwamba bwana wewe unga mkono hoja ili basi tuimbe wimbo mmoja. Viongozi na wanachama wa Chama cha Mapinduzi, yale yote aliyoyafanya Mama Samia Suluhu Hassan kwenye kata hii kwa 100% yamenifanya nihamie CCM. Tunaweza kuwa hatukumbuki, lakini kwa kuwa mimi ni kiongozi nimefuatilia na kumbuka, na naomba niwakumbushe. Kijiji cha Kwashemshi, Mama Samia Suluhu Hassan ameleta madarasa hapa mawili, shule ya msingi, shule ya sekondari. Saa hizi tuna madarasa. Kama angelikuwa ana chuki na upinzani, ana chuki na maendeleo ya watu wa Kwashemshi, mimi nilikuwa upinzani, lakini bado kaleta. Mimi niwe nani niendelee kumpinga? Ndugu zangu wanachama na ambao sio wanachama wa Chama cha Mapinduzi, hakuna maendeleo yatapatikana nje ya Chama cha Mapinduzi. Nawaomba ambao hamjahamia, naomba tuje tushirikiane. Kama una ushauri njoo utoe huku. Hizo utakazokuwa unafanya bila hiki ni kupiga tu kelele na hatutakipokea. Waheshimiwa viongozi, mimi ni mdogo sana kuzungumza kwenye hadhara hii na viongozi wangu wakubwa mlioko hapa, lakini nashukuru kwa dakika hizi ambazo nimepata na nawashukuru Chama cha Mapinduzi kwa kunipokea vizuri. Sasa naomba nizungumze jambo la mwisho katika mazungumzo yangu. Nilisema nitagawa katika sehemu kuu mbili. Naomba nizungumze jambo la mwisho. Naomba nizungumze nanyi viongozi wa Chama cha Mapinduzi wa ngazi mbalimbali na wanachama wenzangu mliopo hapa. Katika masuala ya kishabiki wa mpira wa miguu, wanabishana Simba nzuri, Yanga nzuri. Huyu Simba nzuri, huyu Yanga nzuri. Wanabishana. Sisi tuna uwezo wa kutamba kwa sababu hakuna chama nchi hii kimeleta barabara, hakuna chama nchi hii kimetengeneza madarasa, hakuna chama nchi hii kimeleta maji zaidi ya Chama cha Mapinduzi.
Wapinzani siku zote kama alivyosema Mheshimiwa Tindikei, kazi yao ni kubishana, kazi yao ni kupinga.
Sasa unamuuliza unapinga nini? Maana hata Mheshimiwa Tindikei alipokuwa diwani, mimi ndio mwenyekiti wa halmashauri, hata mimi alikuwa anataka kunitisha. Sasa ambia wewe Tindikei unanitisha nini? Udiwani ndio umeanza leo. Mimi nafia kwenye udiwani kwenye halmashauri hii. Sasa nani zaidi kati wewe na mimi? Akawa hawaelewi. Lakini nikagundua kwamba wapinzani ni sawasawa na jogoo. Jogoo ikifika saa 9 anaanza kupiga kelele. Wewe mwenye nyumba umelala. Saa 10 anapiga kelele. Wewe mwenye nyumba umelala. Saa 11 anapiga kelele. Wewe mwenye nyumba umelala. Saa 12 anaona hujasikia, ametulia. Ukifungua mlango ndio wa kwanza kutoka. CCM oye! Mmejua kwamba hawana, yani wanapiga tu kelele lakini hawana mlango wa kutokea. Si mpaka ufungue. Usipofungua atakaa mpaka jioni. CCM oye! Kwa hiyo jamaa, tumejua kwamba kumbe hawana mlango, hao kazi yao kupiga kelele tu. Kwa hiyo tumemsaidia Mheshimiwa Tindikei kwamba ile kata yako ina matatizo mengi na naamini wananchi watayasema, lakini tuombe kwamba sisi tuna viongozi wazuri. Tuna Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia anaupiga mwingi, naomba tumpigie makofi sana. Wapinzani wanasema haupigi mwingi kwa sababu si hawaoni, na wamezoea tu wakiwa na bendera wanaona ndio wamepata uongozi. Kwani bendera inatoa uongozi? Yaani wakati wa uchaguzi wanajaza bendera, sisi tunajaza sera na maneno ya kuwakumbusha wanachama wetu.